Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew. Mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo ndio kumekea hadi hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya dada taifa OTF Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana, baada ya maneno kuwa mengi kutoka jamii, watu wengi kutamani kufahamu kwamba nini siri ya utajiri wa bwana mkubwa Ommy Dimpoz ambaye ni msanii hapa nchini Tanzania, kwa sababu hivi sasa bana kama vile kwenye industry ya muziki hayupo, lakini maisha yake yamezidi kuwa ya kifahari, yamekuwa kila bata nyingi sana, na mashabiki wamezungumza kusema kwamba hivi sasa bwana mkubwa Ommy Dimpoz ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao wanakula maisha kuliko msanii yoyote yule. Sasa wengi walitamani kufahamu kwamba nini siri ya mafanikio, nini siri ya utajiri wa mzee mzima Ommy Dimpoz. Sasa Mange Kimambi baada ya mashabiki kuzungumza haya bana, kutamani kufahamu ya kwamba nini siri ya mafanikio ya bwana mkubwa Ommy Dimpoz, amefunguka Mange Kimambi kutoboa siri yale yote ambayo amekuwa akiendelea kwa mzee mzima Ommy Dimpoz, kwa kuzungumza kusema kwamba Ommy Dimpoz ameuza baadhi ya viungo kwenye mwili wake, maana kwamba kuna kiungo kimoja ambacho amekiuza bwana mkubwa Ommy Dimpoz ambacho kimekuwa kikimuingizia pesa sana. Na kipindi fulani hivi tuliona hata bwana mkubwa hapa namzungumzia mzee mzima Chief Godlove bwana, kulikuwa kuna maneno mengi sana ambayo amekuwa akiendelea kwa mtandao jamii kusema kwamba aliuza sehemu ya pati ya mwili wake. Hapa nazungumzia kidole, kwa maana kwamba alitoa kidole kimoja na kuuza, na alipata pesa nyingi sana ambazo zimekuwa zikimfanya aweze kutamba kwenye mitandao ya kijamii. Na Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba maisha yana siri kubwa sana, kwa kwamba tusione hawa watu wamekuwa wakitamba kwa mitandao ya kijamii, wamekuwa wakijinadi kwamba wana pesa, na wala tusitamani maisha yao, kwa sababu maisha yao yamejawa na mateso, maisha yao yamejawa na uchungu, kwa sababu wamekuwa wakiuza sehemu za miili yao. Na ndio maana kipindi fulani hivi tuliona bwana mkubwa Ommy Dimpoz bana alikuwa anaumwa kweli kweli na kukimbizwa hospitalini, na maneno kuwa mengi kutoka jamii, mara wengi kusema kwamba sijui alipewa sumu kwenye chakula, na wengi kuzungumza mengi sana kusema kwamba kalogwa, na maneno mengi sana alizungumza kutoka jamii. Lakini ukweli ni kwamba bwana mkubwa Ommy Dimpoz hakupewa sumu wala nini, ila ameuza sehemu ya kiungo chake, na ndio maana alikuwa akiteseka kupambania uhai wake. Na kama ni kweli angekuwa amepewa sumu kwa ile sumu ambayo imetajwa kipindi kile, kiukweli ingeweza kuondoa uhai wa bwana mkubwa Ommy Dimpoz, lakini baadaye tukaja tukaona kwamba arudi katika hali yake ya kawaida, na mpaka hivi sasa tunamuona anakula bata sana. Na Mange Kimambi ameendelea kuzungumza kusema kwamba ameuza kiungo cha mwili wake, japokuwa hakukitaja ni kiungo gani ambacho kimepelekea kusababisha yeye bana kuweza kujipatia utajiri. Ni jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii, na watu wengi waliunga mkono kile ambacho amekizungumza Madam Mange kusema kwamba huenda ikawa ni kweli bana, kwa sababu mafanikio yana siri kubwa sana. Msione watu kwa mtandao jamii wanatamba, msione watu kwa mtandao jamii wanapata pesa, wana show off, kwa maana kwamba maisha yana siri kubwa sana, kwa maana kwamba kila mtu abaki kwenye level yake, wasitamani kile ambacho mtu anacho, kwa maana kwamba usitamani wala usichukie kumuona mtu anaenjoy maisha yake kwa sababu ameamua kuishi maisha yale kutokana na yeye mwenyewe kuamua, kwa sababu maisha yana siri kubwa sana. Kauli ambayo amezungumza Madam Mange Kimambi na baadhi ya mashabiki kuunga mkono bana kile ambacho amekizungumza, sio kwamba ni kweli bana, huenda bwana mkubwa hapa namzungumzia Ommy Dimpoz bana amefanya haya ambayo ameyazungumza Madam Mange Kimambi, ndio maana hivi sasa amekuwa na pesa nyingi sana, amekuwa kila bata mno. Lakini pia Mange Kimambi ameendelea kutoboa siri kusema kwamba wapo wasanii ambao wamekuwa wakisupport masuala ya mapenzi ya jinsia moja, na ndio haya ambayo amekuwa akiingizia pesa nyingi sana. Na hata bwana mkubwa hapa namzungumzia Ommy Dimpoz, naye pia kipindi fulani hivi amekuwa akihusishwa sana na haya mambo, kusema kwamba naye pia amekuwa akisupport masuala ya mapenzi ya jinsia moja, ndio maana pia amekuwa akimuingizia pesa. Kwa hiyo ukiunganisha yote haya ambayo amezungumza Mange Kimambi kusema kwamba ameuza sehemu ya mwili wake, lakini pia anasupport masuala ya mapenzi ya jinsia moja, huenda ndio ambayo amekuwa akipelekea kusababisha kumfanya bwana mkubwa Ommy Dimpoz bana kuwa na mpunga mrefu sana, na kiukweli ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao amekuwa akiingiza pesa nyingi sana, japokuwa yeye mwenyewe kipindi fulani hivi alizungumza kusema kwamba siri ya maisha yake anaifahamu yeye mwenyewe na hajawahi kusupport mapenzi ya jinsia moja, lakini pia hajawahi kuuza sehemu ya mwili wake, ila maisha ambayo amekuwa akiyaishi yanatokana na michango ambayo amekuwa akipewa wakati kipindi kile yupo hospitalini. Lakini ukiachana hilo, bosi wake 001 alikuwa akimsaidia pakubwa sana bwana mkubwa hapa namzungumzia Ommy Dimpoz. Kwa hiyo pesa ambazo anazo Ommy Dimpoz yeye mwenyewe alishajitetea kusema kwamba hazitokani na haya ambayo alikuwa akizungumza kwa mtandao wa kijamii, kusema kwamba sijui anasupport mapenzi ya jinsia moja wala sijui ameuza sehemu ya mwili wake. Hapana bana, ila pesa amezipata kutokana na hiko ambacho akizungumza mwenyewe kwamba wakati yuko hospitali bana walikuwa wakimpatia pesa za matibabu, lakini vile vile Mungu alipambania uhai wake na kupona. Kwa hiyo zile pesa ambazo walimuingizia kwenye akaunti yake bwana mkubwa Ommy Dimpoz ndizo hizo ambazo hivi sasa anakula bata. Lakini pia ukichanganya biashara ambazo anafanya, lakini pia ukichangana na makampuni mbalimbali ambayo amekuwa akiingia nao ubia bwana mkubwa Ommy Dimpoz, ndio amepelekea kusababisha yeye kuishi maisha ya kifahari. Na kipindi fulani hivi Tuliona klabu kubwa hapa duniani ya Manchester United bana ilikuwa ikimpromote bwana mkubwa Ommy Dimpoz, na tuliona alipostiwa kupitia ukurasa wa Manchester United, na tuliona kipindi kile bana bwana mkubwa Ommy Dimpoz alipiga picha na bwana mkubwa Cristiano Ronaldo ambaye ni star mkubwa sana duniani, na alikuwa akifanya bata nyingi sana kudhihirisha kwamba pesa zote hizo ambazo alizipata kutokana na michango ambayo alikuwa akimpatia bwana mkubwa, amini hapa namzungumzia Ommy Dimpoz, ndio alipelekea kusababisha kufanya haya maisha ya show off, lakini pia ukichanganya na muziki ambao amekuwa akiimba, kwa sababu mpaka hivi sasa bado ni msanii na amekuwa akiachia hit song na nyimbo nyingi sana ambazo amekuwa akiziimba bwana mkubwa Ommy Dimpoz, ndizo hizo ambazo huenda zimekuwa zikimuingizia pesa, na wengi wanasema kwamba siku zote bana, mtu anapokuwa na pesa watu wengi huwa wanazungumza vile ambavyo wanafahamu wao. Kwa hiyo huenda ikawa labda ni kweli kile ambacho amekizungumza bwana mkubwa Ommy Dimpoz kusema kwamba pesa ambazo wamekuwa wakimchangia wakati anaumwa, lakini pia muziki wake na biashara mbalimbali amekuwa akizifanya na kuingia ubia na makampuni mbalimbali ndio amepelekea kusababisha kumfanya bwana mkubwa Ommy Dimpoz kuwa na kipato hiki ambacho tumekuwa tukimuona nacho. Na hivi sasa bana kubwa zaidi ni kwamba amerudi urafiki na bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba urafiki wa zamani amerudisha, na Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wana pesa mno, kwa hiyo huenda ikawa naye pia amekuwa akimpa mchango bwana mkubwa Ommy Dimpoz. Na ukiachana na Diamond, Ommy Dimpoz pia ni rafiki mkubwa bwana mkubwa Alikiba, na ndiye msanii pekee ambaye ameweza kuwa na urafiki na wasanii wawili ambao wana mabifu, kwa maana kwamba Diamond na Mzee Alikiba, kudhihirisha kwamba pesa anazo Ommy Dimpoz zimetokana na haya ambayo tunamwona nayo kwenye mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba muziki ambao anaofanya, ukaribu wake yeye na bwana mkubwa Diamond pamoja na Alikiba, lakini vile vile kupitia michango ambayo alikuwa akimpatia baadhi ya wadau mbalimbali wakati yuko hospitalini, kwa maana kwamba bwana mkubwa Ommy Dimpoz pamoja na mashabiki kama vile wamemcrush Mange Kimambi kusema kwamba ni uongo ambao amekuwa akiutumia Mange Kimambi kusema kwamba sijui ameuza sehemu ya mwili wake, sijui anasupport mapenzi ya jinsia moja. Ni kitu ambacho sio cha kweli bwana, ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaweza kukizungumza kuhusiana na hiki ambacho tumesogezea? Unadhani kwamba ni kweli bwana mkubwa Ommy Dimpoz ameuza sehemu ya mwili wake, au unadhani kwamba ni kweli bwana mkubwa Ommy Dimpoz ana support mapenzi ya ndoa jinsia moja ili aweze kujipatia kipato, au kutokana na hiki ambacho tumezungumza bwana mkubwa Ommy Dimpoz ya kwamba makampuni, lakini pia wakati anaumwa michango ambayo alikuwa akipewa na wadau mbalimbali, lakini pia muziki ambao alikuwa akiufanya na ukaribu na bwana mkubwa Diamond pamoja na Mzee Alikiba pamoja na bosi wake 001 all the from Kenya, ndio amekuwa akimpa mchango mkubwa sana bwana mkubwa Ommy Dimpoz kuweza kuvimba kwa mitandao ya kijamii. Drop comment hapo chini kwenye comment section, nini ambacho unakiamini? Unamwamini Mange Kimambi au unamwamini bwana mkubwa Ommy Dimpoz baada ya kujitetea juu ya ambayo amekuwa akimkabili kwa mitandao ya kijamii? Drop comment hapo chini kuhusiana na utajiri wa bwana mkubwa Ommy Dimpoz unatokana na kitu gani? Baada ya kudrop comment hapo chini, tutakutana video. I hope enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa vingine kada ambapo trend hapa Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.